Kuongezeka kwa makusanyo ya mapato ya ndani. Makisio ya mapato ya ndani yameongezeka kutoka shilingi milioni 800 katika mwaka wa fedha wa 2021/2022 hadi kufikia bilioni 1 milioni 264 laki 398 elfu kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023, ambalo ni ongezeko la Tanzania shilingi milioni 464 398 elfu sawa na asilimia 58. Kwa upande wa makusanyo halisi, actual collection, yameongezeka kutoka shilingi bilioni 1 milioni 452 436 elfu 853.20 mwaka wa 2021/2022 hadi kufikia shilingi bilioni 1 milioni 557 laki 5 286 elfu 286.55. Hivyo halmashauri ipo tayari kutekeleza mipango yote iliyoainishwa katika mpango kati na bajeti wa mwaka wa fedha 23/24. Mpango kazi na mtiririko wa fedha wa halmashauri, Action Plan and Cash Flow, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 vimeandaliwa. Halmashauri imeendelea kusimamia ujenzi na ukamilishaji wa miradi ya maendeleo iliyopokea fedha kwa mwaka wa fedha 2022/2023 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 815 laki 431 elfu 625.43 kwenye ngazi ya halmashauri, kata pamoja na vijiji.
Hivi vyote ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti umeviwasilisha leo hapa, vyote hivi vimekuwa vikitekelezwa katika halmashauri, katika kata zetu na katika vijiji vyetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kwa macho, achilia mbali umewasilisha kwa taarifa ya maandishi. Tunakushukuru sana pamoja na wataalamu wote, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Pamoja na management yote kwa ujumla kwa namna ambavyo tumeweza kupambana kuhakikisha halmashauri hii inakwenda kufanya vizuri, na hasa kubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tujipongeze wote kwa kuvuka lengo la makusanyo yetu ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukushukuru sana, tukupongeze sana.
Waheshimiwa wajumbe, nitumie fursa hii kuwaomba jinsi tulivyoweza kushirikiana sisi kama wasimamizi wa halmashauri, lakini tukashirikiana kwa hali na mali, tukashauriana pale palipotakiwa kushauriana na watendaji wetu katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza na kufikia azma ya matarajio ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Tunapohitimisha leo na kufanya baraza hili la kufunga mwaka, niwaombe ushirikiano ambao tumeweza kuutoa kwa watendaji wetu huko nyuma, sasa tunapokwenda kuanza mwaka mpya, tuende tutoe ushirikiano zaidi ya huo tuliotoa, na kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa zaidi ya haya tuliyoyapata katika mwaka wa fedha wa 2022/2023, 2023/2024 iwe ni zaidi ya hivyo ilivyokuwa katika mwaka ambao tumeumaliza na leo tumehitimisha mkutano huo wa mwaka.